Yes, haya ndiyo makao makuu ya Barbarian. Namaanisha hii ndiyo Barbarian Park. Na hawa ndio waandaaji sasa kamili wa Barbarian Ramadhan Cup 2025. Hatuwezi kuzungumzia Barbarian Ramadhan Cup 2025 bila kuwataja Barbarian Park. Na hii ndio Barbarian Park yenyewe. Tunapozungumzia Barbarian Park tunamaanisha ni sehemu muhimu, ni sehemu nzuri kabisa na ni sehemu sahihi kwa wewe na familia yako kuja kuweza kupumzika, kushiriki michezo mbalimbali. Tunapozungumzia Barbarian Park kuna michezo mingi sana. Mmoja wapo mchezo huo ni go-karts. Huu ni mchezo pendwa sana nchi za nje, lakini kwa hapa Tanzania ni Barbarian Park pekee ambako unaweza kuupata. Umeona? Nje ya go-karts pia tuna mchezo wa shoot kwa watoto wadogo wanapenda sana michezo ya bunduki, kuweka target, kufanya nini huko mahali pale kama ulivyoonekana katika video zingine. Na pia tuna mchezo wa basketball. In case utamani kwenda mbali kucheza basketball, utamani kuguswa guswa, kushare jasho na wengine, unakuja mwenyewe, unajiwekea muda wako, unacheza basket yako, unahesabiwa vikapu vyako, safi kabisa. Sambamba na hilo tuna pool table kwa ndugu zangu wanaopenda pool table. Njoo na mpinzani wako, njoo na mshindani wako, mcheze pool table mahara hapa. Sehemu sahihi ni Barbarian Park pekee. Nje ya pool table pia tuna mchezo wa football, 4 aside, 5 aside kwa watoto wadogo. Umeona? Ni mchezo wa mpira wa miguu ambao in case huwezi kwenda kucheza mbali sana, unakuja Barbarian Park na familia yako Jumamosi. Sambamba na hilo pia kumbuka kuelekea Barbarian Cup, kuelekea Barbarian Ramadhan Cup 2025. Tupo katika hatua za robo finali sasa. Na kuelekea katika hatua za robo finali tuna Yosam Investment, tuna King Boss Pikipiki, tuna watu wa boli, tuna Wasafi, tuna Master Lim, tuna Muhimbili Hospital, tuna Kilimanjaro Star Cargo na Almala. Lakini sasa nikupitishe kuelekea sasa hatua zetu za robo finali. Nani ataanza, nani atamaliza? Siku ya kesho, yani Jumatatu, mechi ya kwanza kabisa ni Yosam Investment pamoja na King Boss Pikipiki. Hii ni mechi yetu ya kwanza. Mechi yetu ya pili, watu wa boli, yani WWB atakwenda kucheza na Wasafi. Hii ni mechi yetu ya pili. Mechi ya tatu, Master Lim ataenda kucheza na Muhimbili Hospital. Mechi ya tatu hiyo. Mechi ya nne na ya mwisho kukamilisha hatua yetu ya robo finali ni Kilimanjaro Star Cargo ataenda kucheza na watoto wa mjini, watoto wa Kariakoo, Almala FC. Sasa ni nani atakwenda nusu finali? Ni nani ambaye ataweza kujitoa kimasomaso katika wanane mpaka kupata wababe wanne? Ni kuanzia kesho tatu. Sasa ni wewe sasa kuamua uangalie kupitia Azam TV au uje katika viwanja vyetu vya JMK Park. Ikumbukwe kabisa ukishapata burudani hizo kuelekea nusu finali, tutapata tena break fupi katika weekend. Hiyo weekend sasa itumie kurudi tena Barbarian Park. Njoo hapa sasa uweze kupata burudani nzuri kabisa. Njoo Barbarian Park, na ikumbuke pia tuna special offer kwa ajili ya iftari yetu, kwa ajili ya Ramadhani hii. Sasa utakuja na familia yako kwa shilingi 30,000 tu, utajipatia buffet yako, ilosheni, kila kitu, kila aina. Buffet 30,000 huko nje unaipata kwa 60,000, 80,000. Yes, karibu sana Barbarian Park uweze kujipatia kile ambacho roho yako inataka.